Mwimbaji star Lulu Diva amekerekwa na kuja mtandaoni kuposti kumpa onyo msanii mwenzake Lavalava kutokana na kauli ambazo aliwahi kuzungumza Lavalava kwenye moja ya interview juu ya kuwahi kuwa kwenye uhusiano na yeye, na sasa hivi wanaitana tu dada na kaka, yani kwa lugha rahisi walishaachana na kila mmoja anaendelea na mambo yake. Sasa kauli hiyo imemuonesha Lulu Diva kumkera. Hiyo interview ilifanywa na Kerma Story, na wakati imepostiwa Lulu Diva alikuja pale chini alicomment akionyesha kwamba hajafurahishwa, hajapenda wao kumzungumzia hivyo ambavyo walimzungumzia. Na baadaye akaja akapost kwenye Instagram yake akasema, imebainika kuwa baadhi ya watu na media zinahusika kusambaza taarifa za uongo na zisizo na msingi kuhusu mahusiano yangu binafsi. Taarifa hizi sio tu kwamba zinanichafua jina langu, lakini pia zinaharibu heshima yangu katika jamii na kwingineko. Ninawapa onyo rasmi kuwa mnalo jukumu la kutengua kauli hizo za uongo mara moja. Nawapa muda wa hadi kesho saa 4 asubuhi, yani kesho tarehe 22 mwezi wa 6, kufanya hivyo. Iwapo hamtatengua kauli zenu ndani ya muda uliowekwa, nitachukua hatua za kisheria maana mara moja ili kulinda haki zangu na heshima yangu. Lulu Diva akaja chini akaendeleza kwenye caption akasema, kuna muda nakaa kimya, ila haimaanishi mimi ni mjinga au mpumbavu, ila naamua kuwa kimya na kulinda na kujiheshimu binafsi. Ila sasa naona naonekana kama zoba kwa kutaka kutrendi kwenu kutumia jina langu au maneno kuhusu mimi. Ninachoshwa na nimechoka tabia hizo, ikiwemo baadhi ya media na wasanii kwa kauli mbaya na za kuchafuliwa. Nimesikitishwa na kauli za msanii Lavalava dhidi yangu zisizo na heshima dhidi yangu, na hisi sasa ni muda kila mmoja wa kumheshimu mwenzie na kutokuchukuliana poa. Sheria itachukua mkondo wake kwenye hili na mkome mara moja, na sio ombi, ni lazima. Sheria itafuatwa. Nimechoka. Huyo ni Lulu Diva ambaye ameeleza kwa kuandika hayo. Kwenye line ya simu muda huu hapa niko na Lulu Diva mwenyewe, atatufafanulia zaidi juu ya andiko lake hilo na onyo ambalo amelitoa kwa msanii mwenzake Lavalava. Kwani ilikuwaje? Wana matatizo mengine binafsi? Eti Lulu Diva.
Ni kama nilivyoelezea hapo mwanzo kwenye posti yangu ambayo niliiposti mara ya mwisho, na nimeielezea vizuri tu kwa kusema kwamba imefika muda tu kwamba nachoka.
Ndio.
Kuna muda nakaa kimya, lakini nachoka kwa sababu saa zingine taarifa zinaongeleka ambazo watu ni wakihisi lakini hawana uhakika, na sijapendezwa pia na kauli alizozitoa msanii mwenzangu Lavalava ambazo hazina heshima ndani yake. Muziki ni biashara na mwanamuziki na usanii ni biashara ambayo ni biashara yangu mimi. Kwa mtu unapoenda kudimage ukaongea, it's very disrespectful. Kwa sijapendezwa na kilichoongeleka na yeye alichokiongea. Kwa nilichofanya, nimeongea na mwanasheria wangu na sasa hivi swala limekaa kisheria, na nadhani yeye ndio ataelezea zaidi kila kitu kitakapokuwa kiko sawa, lakini nalifuatilia na nadhani hii itaenda kuwa funzo kwa wengine wote, kuanzia media na baadhi ya wasanii ambao wanakuwa tu wanaongea vitu ambavyo si vizuri dhidi ya mtu.
Okay, na mmeshampa taarifa yote labda ya barua au mwanasheria ameshamwambia au ni pale pale mtandaoni?
Yeah, mwanasheria wangu ndo analifuatilia. No, mwanasheria wangu anafuatilia hii swala, nimelimwachia mwanasheria wangu. Kwa mwanasheria wangu anafuatilia na ni sheria itapata mkondo wake kwenye hili. Sipendi mtu anayemdharau mtu na sipendi mtu anidharau, kwa mimi sijawahi kumdharau mtu yoyote kwenye mitandao.
Sawa, wengine wameacha maswali pale chini na inaonyesha nyie mwanzoni mliwahi kuwa na ukaribu, ila issue ya uhusiano ndo haikuwahi kuwa kama vile ambavyo yaliongea.
Yeah, mimi ninavyojua ni hivyo. Kwa hiyo kama kuna vingine tutakapofika kwenye sheria, yeye ndo atatoa vithibitisho vyake na mimi nitaelezea katika upande wangu. Kwa sasa hivi siwezi kuongea vitu vingi sana.
Ukiachana na kauli hiyo, kuna namna nyingine yote mliwahi kupishana?
Hapana, siwezi kupishana naye na wala sina story naye.
Oh. Okay, sawa.
Yeah.
Na zile taarifa nyingine za kusema una mahusiano mengine sijui na nani na nani, hizo na zenyewe zimekaaje?
Hizo ndio kama taarifa ambazo nimesema kwamba sipendezi pia na watu wanavyokuwa wananihusisha na mahusiano ambayo mimi sijaweka rasmi kwamba nina mahusiano au nipo kwenye mahusiano hayo na mtu yoyote. Kwa hiyo mtu anavyokaa na kudis na kuongea kitu kama hicho kwa fikra na kuzani, hiyo hainipendezi, na ndio maana nikahusisha hata na baadhi ya vyombo vya habari ambao huwa wanahusisha na kupaza Vitu ambavyo hawana uhakika navyo au uthibitisho wa moja kwa moja kuhusiana na hicho kitu. Kwa kweli havinipendezi, na ndio maana mwanasheria wangu anataka kufuatilia hilo swala.
Okay.
Hivyo ndo mwanasheria anapanga. Nadhani kila kitu kikishakuwa sawa atatoa kauli yake. Mpaka ikifika mida ya jioni au kesho asubuhi atatoa maelezo kwamba nini kitatokea au nini kinafuata baada ya hiyo.
Kuna hasara yoyote Lulu umeipata labda au damage yoyote umeipata so far imekusababisha ukaja hivi hewani?
Of course mimi ninajielewa, ninafanya kazi na watu. Kwa hiyo inapokutana na kitu kama hicho hainiletei picha nzuri mimi. Licha tu ya mimi ninajitambua, nina familia, nina watu nafanya nao kazi, ni brand, kuna watu ninawaheshimu, wananiheshimu. Kienda na akitoa kauli ambazo mimi zinanishushia heshima, inakuwa sio kitu kizuri na hakipendezi. Kwa hiyo sijafurahishwa nacho na sijapenda. Na ndio maana nimeweza kusema, na sijasema tu kwamba itakuwa ni maneno matupu, nitalifanyia kazi na itaenda kuwa funzo kwa wengine.